Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Wapenzi watazamaji wa Fad Media, kama unajiunga na sisi na kukumbusha kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Siku ya leo bwana, habari kubwa mjini ni kuhusiana na klabu ya Simba kutoa rasmi jezi zake ambazo zitakazokwenda kutumika katika huu msimu mpya wa 2022 2023. Huyu jamaa ni mtaalamu wa logo kama unavyomuona hapa na ni mjuzi wa haya mambo. Labda tu anaweza kutujuza. Yes bro, mambo vipi?
Hapo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mko. Kirefu ni mkono. Yes.
Kwenye swala la logo ambayo leo bwana Mukesh Vunjabei au kampuni ya Vunjabei Company Limited imetangaza rasmi hiyo logo ambayo itakwenda kutumika katika mambo yake yote. Unaionaje kwanza hiyo logo?
Binafsi nilivyoiona, nikaiona na jezi ambayo imetoka, nikasema hapa Simba hawana designer wa jezi wala nini. Yaani logo imeaksi kinachoendelea. Ukiangalia logo wameitolea mpaka na animation. Yaani ni kitu ambacho ni vitu viwili tofauti. Yaani ni bora hata angeacha lile jina. Jina ambalo lilikuwa linatambulisha kidogo, tunajua Vunja Bei. Sasa kile kiarama kile kinamaanisha nini? Angalia nembo kama ya GSM. GSM ni kitu ni unique, ni kitu unique. Sasa kitu kama kile hata mtoto mdogo anaweza akafanya basi.
Ameandika VB chini ya collab.
VB si ya kawaida. Yaani shida hakuna ubunifu. Yaani ni logo ambayo kila mmoja anaweza kaifanya na hata yule anayeanza anaweza akafanya. Kikweli kwa kazi mimi nayoifanya naona Vunja Bei pale ameiaibisha Simba.
Lakini kabla ya kutoa logo rasmi ambayo inatumika kama Vunja Bei Company Limited, alitoa tangazo kwamba kwa mtu yoyote ambaye anaweza kukaa na kudesign logo, mlango uko wazi, aje atume kazi zake, na pengine labda wewe ungetuma kazi zako, labda ungechukua hiyo tenda mzee ya kutengeneza logo ya Vunja Bei.
Ya, tangazo nililiona na ofa ilikuwa milioni 1, lakini nikafikiria janja janja za Simba, nikaona na mimi ni Yanga kindakindaki, nikasema hapana, siwezi kuwatolea kitu special mimi. Yaani niwatolee kitu kikali alafu waanze kujivunia, waanze kuninanili tena mimi wanirushie madongo, hapana.